اللهم صل وسلم على سيدنا محمد لسانه فصيحة وريقه شفاء. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالخواتيم، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, ni wajibu wa kila Muislamu kurejesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zake zote kwa ajili ya neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akitumiminia, neema ambazo kwamba tumezijua na nyinginezo nyingi ambazo kwamba hatukuzijua. Lakini unaposimama na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kusema alhamdulillahi ala jami'i ni'maihi, alhamdulillahi ala jami'i mahamidihi ma alimna minha wa ma lam na'lam, inakuwa tayari ushaingia katika dairatu ahli shukri, katika silsila na katika uwanja wa watu waliosifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake na katika maneno yake Subhanahu wa Ta'ala, akituambia kwamba wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache sana katika waja wangu ambao watasimama na kufanya ibada ya kunishukuru, ambapo ibada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa ibada muhimu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala atawasifu wale ambao wanafanya ibada kama hiyo kuwa wao ni watu wachache. Na mara nyingi kheri na mazuri hufanywa na watu kidogo na hufanywa na watu wachache. Kwa hali zote, tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tuweza kufahamu neema za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na baadaye tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tawfiq na himma na uwezo wa kuweza kuingia katika daira ya wenye kushukuru neema, ya kunishukuru mimi Mola wake kwa neema ile ambayo kwamba nimempa, basi nitamzidishia neema kama zile. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, yoyote ambaye kwamba atasimama na kunishukuru basi nitamzidishia kumzidishia neema kama zile. Alhamdulillah, na sisi tuko katika mawasim au katika mausim tukufu ambayo ni mausim in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala 'idhami ni'amihi subhanahu wa ta'ala, mausim ambayo lau itamaanisha kitu basi itamaanisha ukubwa na utukufu na adhama ya neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake. Ala wa hiya ni'matu wujudina fi hadha ash-shahr al-'azim, ni neema ya kupatikaniwa sisi waja madhaifu, waja tusiojiweza, Waja ambao ni ibadul mukhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini neema kubwa kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumiminia sisi waja wake ambao kwamba ni madhaifu, nayo ni neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia na akatuwezesha na akatujalia tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wameupata na wameudirika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Inshallah tuwe ni katika wale ambao kwamba wameweza kupatiliza neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wakaweza kupatiliza na kuanguangua na kuchuma na kuokota na kuvuna yale matunda ambayo kwamba yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kesho tunapokwenda mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tukakutana na Mola hali ya kuwa sisi ni katika wale matajiri ambao utajiri wetu umetokamana na maisha yetu ya Kiislamu kwa jumla, na hususan utajiri ambao utakuwa umetokamana na kuchuma na kuvuna mazuri yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Ayuha alhadirun, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa masiku takriban masiku 24 yametupitikia ndani ya mwezi mtukufu huu ambao kwamba ni mwezi wa kuvuna, mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akijitayarisha na kuvuna matunda yaliyoko ndani ya mwezi huu kuanzia unapoingia mwezi wa Rajab. Sote tumesoma, sote tumesikia, sote tumeomba dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuanzia mwezi wa Rajab, tukisema kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Sha'ban, Allahumma barik lana au ballighna Ramadan. Ishara ya kuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na ihtimamu ya hali ya juu, alikuwa na hamu ya hali ya juu katika kutaka kupatiliza na katika kutaka kuvuna na kuchukua matunda yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu kama huu mwezi wa Ramadhani, akisema alayhi salatu wassalam, ya Rabbi, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na ya Rabbi twakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio wanazuoni kwa maneno haya wakasema kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, na mwezi wa Shaaban ukifika ni mwezi wa kunyunyiza au wa kunyweshea ile mimea ambayo kwamba ulikuwa umepanda katika mwezi wa Rajab, na inapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kazi ya Muislamu na kazi ya mu'min na kazi ya mtu ambaye kwamba ni aqil alfahim, kazi yake ni kuvuna na kupatiliza na kudondoa na kuokota yale matunda ambayo kwamba alikuwa ameyapanda katika mwezi wa Rajab, matunda ambayo alikuwa ameyanyweshea katika mwezi wa Shaaban. Na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi huu ambao kwamba tuko nao mimi na wewe, mwezi ambao yushaku au aushaka ala rahim bal tahaqqaqa rahim, mwezi ambao umekaribia kutuondokea na mwezi ambao tayari tushahakikisha kwamba mwezi ushakwenda. Walakin sha'na kulli sha'n, jambo lote ambalo kwamba linafaa
Ni kwamba malladhi qaddamahu fil ayyam almadhiya wa malladhi qaddamahu fil layali alfaita, ni kitu gani ambacho kwamba Muislamu amekifanya katika masiku ambayo kwamba alikuwa ndani yake, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa masiku 25 yashapita, ni kitu gani ambacho kwamba mimi na wewe tuweza kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tukamwambia ya Rabb, sisi ni wale waja ambao kwamba tukipewa neema huwa tuna hamu na kutaka kushukuru neema zako ulizotupa ya Rabb, na kupitia kwa neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Rabbi, sisi neema kama hiyo tumesimama kuishukuru kwa hili na hili na hili. Akaweza kuzungumzia zile ibada na zile khairat na zile taat na zile a'mal ambazo kwamba ameweza kuzitanguliza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa la, ambapo shukru au ashukru maana yake huwa sarfu al-abdi jamia ma khuliqa lahu lima khuliqa min ajlihi. Maana ya shukrani kila siku ukiulizwa ni nini maana ya kushukuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ataka tumshukuru, Akitupa neema ni lazima tumshukuru. Ma maana shukr? Ni nini maana ya shukurani? Maana ya shukurani, wanazuoni wanasema kwamba ni mja kutumia ile neema aliyopewa katika lile jambo ambalo kwamba ameumbwa kwa ajili yake. Lima khuliqna, ya Rabbi, kwa nini umetuumba? Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Mwenyezi Mungu ametuumba katika ulimwengu, lengo na shabaha ni kwamba sisi tumwabudu yeye. Sasa maana ya shukurani ni zile neema zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ukazitumia kwa ajili ya lile jambo ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuweka katika ulimwengu kwa ajili yake, na jambo lenyewe ni ibada yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ya Rabb, ikiwa umetupa neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa taa, ni mwezi wa khairati, ni mwezi wa barakati, ni mwezi wa ghufran, ni mwezi wa neema zozote ambazo kwamba tahaddath anha ayuha almuslimu wala haraj, zungumza kuhusu neema zilizoko ndani ya mwezi wa Ramadhani wala hutofikia mwisho. Kwa hiyo ya Rabbi, neema zote ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nimetumia neema hii juu ya lile jambo ambalo kwamba wewe umeniumba kwa ajili yake, nao ni kuabudu wewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani katika sisi aliyekuwa na uwezo na aliyekuwa na pawa na aliyekuwa na tamaa na aliyekuwa na matumaini kwamba mimi kulingamana na yale ambayo kwamba nimeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani naweza kusimamisha uso wangu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala nikamwambia, ya Rabbi, mimi nimefanya hii na hii na hii, na huku nikitarajia kwamba haya niliyoyafanya ya Rabb ni mambo ambayo kwamba yataniweka mimi katika mstari wa wale watu ambao kwamba wamekuwa ni katika watu waliofahamu zile neema ambazo wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala umewapatia. Tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa waja ambao kwamba tumeweza kupatiliza masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa udhaifu wetu, kwa ajzi yetu, kwa ihmali yetu, lakini kwa kuwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anachotaka kwetu sisi ni kitu kichache sana. Wewe fanya bidii yako kidogo tu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye kwa kuwa amekuumba kwa kuangalia tu, liyabluwakum, ili apate kuwaonja na ili apate kuwafanyia mtihani, ayyukum ahsanu amala, nani katika nyinyi atakayekuwa na amali mzuri. Mwenyezi Mungu hana haja ya ibada zetu. Wewe utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka mingapi? Umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada kiasi gani mpaka ufike katika level ya kwamba wewe sasa wewe umetimiza na umefikisha ibada ambazo zitakuwa ni sawa na kadri na cheo na ukubwa na utukufu na adhama ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani katika wanadamu anayeweza kufikisha hali kama hii? Kalla, hiyo haiwezekani, kwa sababu yeye mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba kisha ametuandikia aya kamili katika Qur'ani akituambia wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa katika hali ya nini? Ya udhaifu. Udhaifu ambao kwamba wewe kiasi yote, bidii yote, umri wako, roho yako, maisha yako uyatoe kwa ajili ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu hakikatan ibada. Lakini je, tukishafahamu kwamba sisi ni madhaifu na hatuwezi kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi ya cheo chake na adhama yake na utukufu wake na ukubwa wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuwezi kufikia. Je, ndio tulale? Je, ndio tukae? Je, ndio zile ajzi na alkasal na adhuf ndio tuziengeze tuzidi kuwa manake ni sufuri, hakuna kitu? La, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba kwa udhaifu, yeye ndiye alituambia tufanye nini? Tumwabudu. Kwa maana hiyo, hapa linalohitajika kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu afanye lile analoliweza kwa kiasi ya uwezo wake wa kiudhaifu wa kiubinadamu. Lakini unapopunguza kidogo, tayari wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu. Wewe ulikuwa na uwezo wa kutoa zaka lakini hukutoa. Usikae na mali hali ya kuwa mali yako yamestahiki kutolewa zaka, ukasema mimi Mwenyezi Mungu mwenyewe alijua kwamba sisi ni madhaifu, kwa hiyo ya Rabbi, haya mali mimi nayahitajia, miongoni mwa udhaifu ulionijalia Mola wangu mimi ni kuwa haya mali mimi nayahitajia, ya Rabbi, niyafanyie mambo yangu, kwa hiyo sitotoa zaka kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua kuwa mimi ni dhaifu. La, innaka mukhti, umekosea na udhaifu hauko hapo.
Wewe unahitajika saa hii salatu dhuhuri imeingia, uende ukaswali kwa jamaa ili upate thawabu ambazo ni thawabu kubwa kwa kiasi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini thawabu ambazo kwamba sababu yake ni udhaifu wako wa kibinadamu. Lakini useme la, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwamba sisi madhaifu, kwa hiyo siwezi sahihi kutoka nyumbani kwenda msikitini kuswali swala ya jamaa. Hapo sipo, sio udhaifu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka. Udhaifu ni ule ambao kwamba wewe hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe akuona kwamba wewe huwezi kufikia, na ndio utaona chochote ambacho kwamba kina taklifu katika sheria ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuondoshea, lakini yale ambayo kwamba sheria imetuwekea kwamba hili ni lazima mulifanye, basi fahamu kwamba udhaifu hauko katika kiasi kama hicho. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba ni tutumie uwezo wetu, tutumie nguvu zetu, tutumie afya yetu, tutumie wakati wetu, tutumie siha yetu katika kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametuumba lengo na shabaha ni kwamba sisi tumemwabudu yeye, sisi tumwabudu yeye. Leo wengi katika Waislamu ama katika watu hatufahamu neema ambazo kwamba tuko nazo, hususan neema mbili ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atueleza kwamba wengi katika watu wamefumbiwa macho katika neema kama hizo, hawazioni mpaka akishakuzikosa sasa ndio asema ya Rabbi, afadhali na mimi ningekuwa na neema kama hiyo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wamefumbwa macho nazo. Neema ya kwanza ni afia. Mwanadamu hawezi kujua neema ya afia mpaka aikose, mpaka pale utakaposhikwa na homa kali ya kutetemesha huko kitandani, wataka kutoka kwenda sitting room huwezi, wacha kutoka kwenda msikitini, wacha kutoka kwenda kazini, lakini hata pale pale chumbani kwako ulipo huwezi kutoka kwenda sitting room. Hapo ndio utafahamu, jana mimi nilikuwa nikicheza mbio, jana natoka sehemu fulani, jana nilitembea kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani, leo hata kutoka bedroom kwenda sitting room siwezi. Hapo ndio utafahamu neema ya afya. Ama wakati, neema ya pili ni wakati. Mwanadamu hawezi kujua neema ya wakati mpaka pale atakapokuwa yeye amebanika, amekavika, kila namna anavyofanya yeye hawezi kufanya mambo yake mengine, hana wakati kwa namna yote, ameshikika, yeye ni makazi, yeye ni kuhesabu magunia, yeye ni kuhesabu maboksi, yeye ni kuhesabu pesa, hana namna hata ya kuweza kuswali raka mbili, ambapo hiyo si excuse hiyo. Usiambiwe kwamba eti umekosa wakati kwa magunia na kwa maboksi na kwa hesabu na kwa makompyuta, ukasema ustadhi alisema kwamba mwanadamu atakosa wakati hata wa kuswali raka mbili, ukafahamu kwamba hiyo ni sababu ya kwamba wewe usiswali. La, lakini ashahidi ni kwamba hata mambo mengine ya ziada utakosa kuyafanya kwa sababu ya wakati huna. Hapo ndio utafahamu kwamba neema ya wakati ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu inshallah atufahamishe neema zake zote kwa jumla, na hususan neema ya wakati na neema ya afya. Ashahidi katika mazungumzo yetu, baada ya kuwa mwezi wa Ramadhani umekwisha na tumebakisha inshallah siku 4, kama zitakuwa ni nyingi sana basi ni siku 5. Hizi siku 5 ambazo kwamba zimebakia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lipi ambalo kwamba twahitajika kulifanya sisi kama Waislamu? Je, masiku 25 ambayo kwamba tumefanya tuliojaliwa kuyafanya tumetosheka nayo? Ama je, kama tulivyozungumza, unao uwezo wa kusimama katika uso wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mwenyezi Mungu, haya mimi nimeyafanya na naweza kujigamba nayo mbele yako kwamba haya ni mambo ambayo nimeyafanya na nitatosheka nayo kesho mbele yako ya Rabb? Hakuna hata mmoja ambaye kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa hali yoyote Mwenyezi Mungu atujalie tu tumefanya hata kama ni kidogo, na wale walioyafanya yoyote walioyafanya Mwenyezi Mungu inshallah ajalie yawe ni katika yale ambayo kwamba yametakabaliwa, na wale ambao kwamba hawakujaliwa kufanya, ima kwa udhaifu, ima kwa ugonjwa, ima kwa sababu au kwa udhaifu wa kibinadamu, Mwenyezi Mungu awatie katika baraka za wale ambao kwamba wamefanya, ili sote tukutane na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa tuko katika furaha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa wale waja ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya amali zao. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema na Aisha, kana alayhi salatu wassalam idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda mi'zara wa ayqadha ahlahu wa ahya laylatahu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambaye kwamba ndiyo mwongozi wetu, ambaye kwamba ndiye mfano wetu wa kumwiga, Ni jambo gani ambalo kwamba alikuwa akilifanya wakati masiku haya yanapofikia? Na Aisha anasema alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam inapoingia kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa shadda mizara, alikuwa akifunga kibombwe. Kibombwe ni ile nguo ambayo kwamba mara nyingi mtu anapokuwa yuko busy na kazi, hali ya kuwa kazi yenyewe ni kazi muhimu, ataka kutia bidii zaidi katika kazi kama ile, huchukua nguo, kwa wanawake ni leso, akaifunga katikati ya kiuno ama chini ya tumbo akaibana, ama kama ni mwanamume akachukua kama ni kikoi akakibana chini ya kitovu ama katikati ya kiuno, ishara ya kwamba sasa yeye wakati alionao ni wakati wa kwamba ataka kufanya kazi yake kwa nini? Kwa bidii. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa inapoingia masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akiongeza bidii. Shadda mizara maana yake ni ishara ama ni kinaya ama ni majazi ya kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya bidii inapoingia mwezi wa Ramadhani na hasa zinapofika siku 10 za mwisho. Vile vile alikuwa aiqadha ahla, alikuwa akiwaamsha wake zake. Hii yatupa sisi mwongozo na yatupa mafunzo ya kwamba mwanamume kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, warajulu mas'ulun wa mas'ulun an zawjatihi, warajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wazawju ra'in wa mas'ulun an zawjatihi, wa hakadha. Yani mwanamume ni mchunga nyumbani kwake, na utakwenda kuulizwa kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uchunga wako uliofanyia kazi gani mbele ya mke wako. Kwa hiyo ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa inapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akiwaamsha wake zake wafanye nini? Wale daku au wafanye nini? La, bali ni kwamba na wao waingie katika zile kheri ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika masiku kama yale. Wasimame ala alaqali wapate raka mbili, wasimame ala alaqali wapate safha mbili, wasimame ala alaqali wapate tasbiha mbili, wa hakadha. Hii ndiyo makusudio ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba alikuwa akiwaamsha ahli zake. Wa ahya laila, alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akihuisha masiku yake ya siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku 10 za mwisho. Ndio katika hadithi nyingine yatuambia kwamba i'takafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama fi al-ashr al-awakhir min Ramadan wa i'takafa ahluhu min ba'di. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alifanya i'tikafu katika masiku 10 ya Ramadhani, siku 10 zote, na watu wake baadaye alipoondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama wakawa wanakwenda kwa mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wanaendeleza i'tikafu aliyokuwa akifanya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ni kitu gani ambacho kwamba kilikuwa kikimfanya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwamba yeye azidishe bidii katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, au awamshe ahli zake, ama afunge kibombwe, ama afanye ihya al-layl? Ni kwamba ndani ya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani yurja fiha lailat al-qadri, kwamba kutarajiwa ndani yake kupatikaniwe Lailatul Qadri, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba ni usiku mzito, ni usiku ambao kwamba una thamani, ni usiku ambao kwamba hakuna usiku sampuli yake au unaotoshana na usiku kama huu katika masiku yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuwa akifanya yote haya kwa ajili ya kutafuta usiku huu ambao kwamba alikuwa akituambia kwamba tafuteni Lailatul Qadri katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile zidisheni kuutafuta usiku huu katika masiku ya witri ya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Al-layali al-witriya ni al-hadiyatu wal-20 wal-thalithatu wal-20 wal-khamisatu wal-20 was-sabi'atu wal-20 wat-tasi'atu wal-20. Ni usiku wa 21 wa Ramadhani, yani tukiwa tumefunga Ramadhani 20, basi ule usiku unaokuja unatarajiwa kuwa ni Lailatul Qadri. Ama usiku wa 23 ikiwa tumefunga Ramadhani 22, ama usiku wa 25 ikiwa tumefunga Ramadhani 24 kama jana. Usiku huu uliopita unatarajiwa kwamba pengine Lailatul Qadri ilikuwa katika usiku huu. Inshallah kama ilikuwa, Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe tuliipata Lailatul Qadri.
Ama vile vile as-sabi'atu wal 20 ambao ni usiku wa 27, ambapo wanazuoni wengi wamelemea zaidi kwamba inawezekana kuwa zaidi ni usiku wa 27. Hata baadhi ya wanazuoni wa at-tafsir al-ishari, wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani wako kwa sampuli tofauti tofauti, kama tulivyotangulia kutaja katika darasa zingine, ni kwamba kuna wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, kuna wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani kwa hadithi, kuna wanazuoni kwa tafsiri Qur'ani kwa mafhum ya uluma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Vile vile kuna at-tafsir bil ishara, kuna wanazuoni ambao kwamba kazi yao wao na ilmu yao na tafsiri yao ya Qur'ani wanatafsiri Qur'ani kwa ishara. Kwa hiyo wanazuoni hao wamelemea kwamba Lailatul Qadri inaweza kuwa ni usiku wa 27, wakisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Qadri ambayo kwamba imetaja Lailatul Qadri, ambayo inasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, neno la Lailatul Qadri ndani ya sura hii limetajwa mara ngapi? Mara tatu. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri. Mbele huko hakuna tena. Kwa hiyo neno la Lailatul Qadri ndani ya sura hii limetajwa mara ngapi? Mara tatu. Kisha wakatuambia kwamba zile hurufu ambazo kwamba zimetumika kuandika neno Lailatul Qadri zenyewe ukizihesabu utapata ni hurufu 9. Alifu na lamu na ye na lamu na te na alifu na lamu na kafu na dali na re, hizo ni hurufu 9. Kwa hiyo wanazuoni wakasema kwamba maadamu Lailatul Qadri imetajwa mara tatu na hurufu zake ni 9, kwa hiyo ni kuchukua hili neno la Lailatul Qadri mara tatu ukalipiga katika hurufu 9, utapata total imekuja ni ngapi? Ni 27. Manake 3 mara 9 ni 27. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Lailatul Qadri inaweza kupatikaniwa katika usiku wa 27. Shahid na khulasatul qawl ni kwamba hizi ni afham, hizi ni ijtihadat za wanazuoni, lakini usisahau kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wanaosema kwamba Lailatul Qadri inaweza kuwa katika usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kama ulikuwa ni usiku wa kwanza wa Ramadhani, sote tuwe tuliipata inshallah. Na kama ilikuwa ni usiku wa 21, na kama itakuwa ni usiku wowote, na sisi inshallah tuwe tumeipata Lailatul Qadri. Na kama itakuwa haijafika, Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sisi tuweze kusimama ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ili tuweze kupata yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaahidi, akituambia kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku wa cheo ama usiku unaoitwa Lailatul Qadri, ukipata kuwafikiwa ndani yake ukawa wewe umekaa katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeafikiwa kukaa katika ibada, umesema subhanallah moja, umesema Allahumma salli ala Muhammad moja, umeswali rakaa mbili, umesoma Qur'ani peji moja, basi fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia wewe ni kama mtu uliofanya ibada miaka mingapi? 83 na miezi minne. Miezi 1000 ukiipiga uka idivide namna unavyofaa kuidivide utapata ni miaka 83 na miezi minne. Sasa wewe pengine mwenyewe miaka yako haitofika miaka 60 au haitofika miaka 70. Mwenyezi Mungu inshallah atupe umri mrefu. Asema alayhi salatu wassalam, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umma wangu ummat Muhammad inatarajiwa kuwa baina ya miaka 60 na miaka 70. Mwenyezi Mungu inshallah atufikishe na atufikishe zaidi inshallah. Ni kidogo sana ambao kwamba watapitisha miaka 60 na miaka 70. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake kwetu sisi ummat Muhammad ametupa fadhila na ametupa hususia ya usiku mmoja peke yake ambao kwamba utapita miaka 83. Hii ni fadhila kiasi gani? Lakini fadhila hii hayapewi kila mtu ambaye kwamba yuko barabarani yuazunguka yuacheza dumna zake, au mtu ambaye kwamba acheza karata zake, au mtu ambaye kwamba acheza keram lake, bali unaweza kuandikiwa umecheza keram miaka 83. Tahadhari ya Muslim, kuja msikitini, keti nyumbani na watoto wako, keti pale ulipo, uwe katika hali ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa jumla uwe katika hali ambayo kwamba hii utapenda iandikwe ni miaka 83. Lakini ukikaa katika malahi, ukikaa katika maasia, ukikaa katika machafu, fahamu utaandikiwa vile vile kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko miaka 83. Mwenyezi Mungu hakusema eti ni bora kwa ibada, la, Mwenyezi Mungu ameweka ukiwa wazi, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Lailatul Qadri, usiku huo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Maana yake ni kwamba ukifanya mazuri Utaandikiwa mazuri zaidi ya miezi 1000. Na vile vile bilaks, ikiwa utakuwa ndani ya Lailatul Qadri umekukuta Lailatul Qadri wafanya mabaya, wal iyadhu billah, basi fahamu utakuwa umefanya mabaya miaka 83. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hiyo shahid ni kwamba fadhila ya ummat Muhammad na utukufu wa ummat Muhammad, usiku mmoja peke yake Mwenyezi Mungu akakuandikia miaka ibada ya miaka 83. Yani fadhila za ummat Muhammad ni kubwa kiasi gani? Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie na atujalie tu ni miongoni mwa wale ambao kwamba tuweza kupatiliza hizi khairat na hizi barakat ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kwamba ni haswa zetu, bali na zile za umum pia tuweze kuzipatiliza. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema siku moja alikuwa nimetoka kuja kuwaeleza maswahaba au watu wangu au wanafunzi wangu au Waislamu, kuja kuwaeleza nilikuwa nimeoneshwa Lailatul Qadri ni siku gani, lakini kwa bahati mbaya, ili tuweze kupata mafunzo na ili tuweze kupata hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu, asema nilipotoka nikakuta watu wawili barabarani wanagombana. Kwa kule kushtuka na kuona wale watu wawili wanagombana, ile siku ambayo kwamba ndio exactly Lailatul Qadri itakuwa, Mwenyezi Mungu Bwana Mtume alayhi salatu wasallam asema fa unsituha, nikasauzishwa. Hapa tupata mafunzo mengi sana, lakini mafunzo mawili makubwa ambayo kwamba tuyapata hapa. Jambo la kwanza ni kwamba tufahamu kuwa utesi na mijadala na magombano na vita, hili ni jambo ambalo kwamba huondosha khairi kubwa na huondosha neema na huondosha baraka. Je, kuna baraka gani na kuna uzuri gani na kuna neema gani ambao sisi tungeipata kuliko kujua Lailatul Qadr ni siku gani? Kiasi ya akili ya kiubinadamu na kiasi ya akili ya kawaida, kila mmoja ataona tungepata siku hiyo tukaijua kwamba siku gani, basi ingekuwa hata hatuna kazi ya kukesha Ramadhani yote, wala hakuna haja ya kukesha siku 10 zote. Naam, hiyo ndio kiakili ya kibinadamu, na ni kweli sisi twakesha Ramadhani nzima, twakesha siku 10 zote za Ramadhani kwa ajili ya kutafuta huu siku mmoja. Sasa ingekuwa mmoja wetu amejua kwamba ni siku gani, kungekuwa na haja ya tabu za kuacha usingizi kila siku. Kwa hiyo kwa akili ya kibinadamu ni kwamba sisi tumekosa kheri kubwa sana, na kheri yenyewe tumeikosa pale ilipokuwa watu wanafanya nini? Wanagombana, watu wanateta. Jambo la kuteta ni jambo baya sana. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, haifai muislamu kumgura na kumuhama na kuteta na mwenzake muislamu zaidi siku ngapi? Zaidi siku tatu. Ishara ya kwamba kuteta ni vibaya. Hadithi nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema abghadhu rijali ila Allahi al-alad al-khasim, mtu anayechukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa watu wengi ni yule mtu ambaye kwamba ni mtesi mbaya. Idha khasama fajar, wakati anapoteta haregei nyuma. Kukosana kibinadamu iko, na kila binadamu ana nyongo na kila binadamu hukasirika, lakini Muislamu na binadamu ambaye kwamba amefahamu maagizo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule ambaye kwamba ubinadamu unapomjia dakika mbili dakika tatu ashasahau. Hufai kuteta na mwenzako, basi huyu mimi sina tena kumsamehe miaka yote mpaka kesho kiyama, mimi na yeye huyu. Haya ni maneno ambayo kwamba ni maneno ya kishaitani, ni maneno ya kihawa, ni maneno ya kinafsi, al-amaratu bisu. Ashahidi ni kwamba kuteta ni vibaya. Ili tuweze kufahamu kwamba kuteta ni kubaya, kuteta ndiyo iliyotukosesha sisi kupata kufahamu Lailatul Qadr ni siku gani. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nilikuwa nimetoka naenda kuambia, lakini nikapambana na watu wawili wanagombana barabarani nikasahau. Kwa hiyo mkitaka Lailatul Qadri itafuteni katika siku 10 za mwisho za Ramadhani, na katika siku 10 haswa haswa siku zile ambazo kwamba ni za witri, 21, 23, 25, 27 na 29. Kwa hiyo ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa ana bidii katika maisha yake yote, alikuwa ana bidii juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inapofika katika Ramadhani bidii yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni zaidi. Lakini inapoingia 10 la mwisho la Ramadhani, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa bidii yake inazidi kuliko masiku yote ya Ramadhani yaliyopita, masiku 20. Ndio tuambiwa katika hadithi, kana sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama yajtahidu fi ramadana ma la yajtahidu fi ghairihi, wa kana yajtahidu fi al-ashr al-awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Alikuwa alayhi salatu wassalam alikuwa akijitahidi katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala siku zote, Lakini alikuwa akijitahidi katika Ramadhani namna ambayo alikuwa hajitahidi katika masiku mengine. Lakini fahamu kwamba katika masiku yote Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijitahidi. Ye, hatujasikia hadithi ya Nana Aisha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kana yaqumu al-layl hatta tatawarramu qadamahu, mpaka nyayo zake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zilikuwa zikifura. Ni nini? Zilikuwa zikifura kwa ajili ya nini? Zilikuwa zikifura kwa ajili ya kuamka usiku. Kila siku alikuwa akiamka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mpaka siku hiyo Nana Aisha ambaye, ya Rasulullah, ma kullu hadha ta'ab, nini ya Rasulullah, tabu zote hizi na shida hizi zote za kazi gani? Na wewe ndiye ambaye umeteremshiwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ya Rasulullah, wewe tayari Mwenyezi Mungu ashakupa risiti yako, ashakupa tiketi yako, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ashakusamehe madhambi yako yalopita na yatakaokuja pia, ambao kwamba kama utayafanya hujafika masiku, Mwenyezi Mungu ashakusamehe madhambi yako. Ya Rasulullah, wajiadhibu, wajitia taabu, wajitia shida mpaka maguu ya fura namna hii. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia na Aisha, afala akunu abdan shakura, je, na mimi ikiwa Mwenyezi Mungu amenipa cheo namna hiyo, ikiwa Mwenyezi Mungu amenipa neema namna hiyo, je, mimi vile vile sifai kuwa na mimi ni mja wa kushukuru? Sallu ala Muhammad. Hii ndio hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyokuwa nayo. Asema mimi ni mja ambaye kwamba nataka Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala anione kwamba nimefahamu neema yake na vile vile nimesimama kuishukuru neema alionipa. Kwa hiyo itakuwaje mimi neema yote hii ambayo kwamba siwezi kuijua kiasi yake? Umesamehewa madhambi yako yaliyopita na utasamehewa na ushasamehewa madhambi yanayokuja. Mimi sifai kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nende zangu nikalale, nende nikafanye starehe, nende nipoteze wakati? La, sio hivyo. Mali hadha khuliqna, hatukuumbwa kwa ajili hii. Kwa hiyo Muislamu ni yule ambaye kwamba atakaniwa kila wakati akae katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam bidii yote hii aliyokuwa nayo katika siku zote, lakini hadithi inasema Ramadhani ilikuwa ni ziada. Kama ilikuwa katika masiku mengine alikuwa akifura miguu peke yake, basi Ramadhani alikuwa akifura mwili mzima kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika Ramadhani yenyewe inapofika masiku 10 ya mwisho, ilikuwa bidii yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ikizidi zaidi kuliko bidii aliyokuwa akifanya ndani ya masiku 20 aliyopita ya Ramadhani. Hakadha kana Rasulullah alayhi salatu wassalam, hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kumalizia, ayuha alikhwan, ni kwamba masiku ya Ramadhani yamekwisha, yamebakia masiku 4, kama itakuwa ni 4 ziada, kama zitazidi sana basi ni siku ngapi? Siku 5. Lakini tumejiandaa kinamna gani? Hali zetu ziko namna gani juu ya haya masiku madogo ambayo kwamba yamebakia? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika a'mali uzito wake na adhama yake na kusuhi kwake na kubaliwa kwake na athari yake na hukumu yake uangaliwa mwisho wa amali. Angalia amali yako mwisho wake ilikuwa namna gani, upate kujua mwanzo ilikuwa namna gani. Ukitaka kujua mwanzo wa amali yako iko namna gani, je, nimekubaliwa ama imetupwa ama imeregeshwa? Waliyadhu billah. Angalia amali zako unazozifanya mwisho. Haiwezekani iwe amali zako za siku 20 zimekubaliwa kisha wewe siku 10 umeacha, umetoa kanzu, umetoa na kofia, wewe uko zako nyumbani, wewe uko zako katika michezo yako. Ukiona hali hii, fahamu kwamba Ramadhani yako ya mwanzo haikufanya nini? Haikubaliwa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mtu yoyote kutoka leo jua kwamba mtu yoyote anayekubaliwa amali yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye amepokelewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna mja ambaye kwamba amepokelewa na Mola kisha yeye amwache Mwenyezi Mungu? La. Ukiona umemwacha Mwenyezi Mungu, fahamu Mwenyezi Mungu hakukushika. Lakini ukiona kwamba umekazana kila siku zikifika shaghafu yako na shauku yako yazidi juu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu amekushika, amekuweka ndani yake. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe tumeshika. Inna ahadakum la ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha wal 'iyadhu billahi tabaraka wa ta'ala. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika kueleza kwamba mambo huangaliwa mwisho, asema mmoja katika nyinyi atafanya amali za watu wa peponi, akazane, awe yeye ni shekhe, awe yeye ni wali, awe ni mtu mzuri, yani kila mtu akimuona ashuhudilia kwamba huyu ni mtu wa peponi. Lakini mpaka pale ikifika kwamba sasa yeye kuangukia peponi imebakia tu dhiraa moja, yani ainue hatua aingie peponi, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema atatanguliwa na kitabu, Atatanguliwa na makadir, atatanguliwa na maandiko ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar wal iyad billahi tabaraka wa ta'ala fayadkhuluha. Atatanguliwa na kitabu chake, atafanya amali za watu wa motoni. Bado dhiraa moja peke yake ndio aingie peponi, atafanya amali za watu wa motoni, ataingia motoni. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na watu kama hao. Wa bila aksi, na upande wa pili, mmoja wenu atafanya amali za watu wa motoni, yeye ni mujrim, yeye ni kafiri, yeye ni asi, yeye ni kila kitu, mpaka imefikia kidogo tu sasa yeye ni kuangukia katika shimo la moto. Kitabu kitamtangulia, atafanya amali za watu wa peponi, atafanya nini? Ataangukia peponi. Mwenyezi Mungu atutie peponi sote. Hii ni ishara ya kwamba tuangalie khawatim zetu, tuangalie mwisho wetu twafanya namna gani. Kama ilikuwa jana na juzi umeona kwamba uvivu umeanza kukutanda, umeanza kufanya hesabu kwamba japokuwa nasikia uvivu sasa, lakini alhamdulillah tarawih za siku 20 niliswali. Unajua mwanadamu ana excuses hujipa katika moyo. Alhamdulillah najua sasa nimeanza kuwa mvivu, lakini sikutaka kwangu, isipokuwa nina hamu na mahope makubwa. Mwenyezi Mungu aliniafikia Ramadhani, kutoka Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani 20 sikuacha tarawih hata moja. Kwa hiyo inshallah ya Rabbi, wewe mwenyewe ni Ghafurur Rahim, wewe mwenyewe ni Akramul Akramin, wewe mwenyewe ni Jawad Karim. Kwa hiyo bila shaka zile 20 nilizozifanya Mwenyezi Mungu amenitakabalia, hata kama nimechoka na Mwenyezi Mungu, la yukallifullahu nafsan, watoa aya zote za katika Qurani. Sababu ni nini na malengo ni nini? Ni kwamba upate kulala. Acha kulala ya Muslim. Siku za mwisho mtu halali. Kama ulikuwa umelala siku za mwanzo, siku za mwisho inuka. Na kama ulikuwa umeamka siku za mwanzo, siku za mwisho simama, tembea kwa vidole ili upate kuingia katika khawatimul a'mali. Yalla biha, yalla biha, yalla bihusnil khatima. Mwanadamu huangalia amali yake namna gani ameimalizia. Robba barakati shay'i fi akhirih, mwisho huenda baraka ya kila kitu iko mwisho wake. Kwa hiyo tunalopenda kusema na kupenda kujihusia nafsi yangu na kuwahusia alhadhiruna ni kwamba hizi siku mbili tatu zilizobakia tusimame kama kwamba Ramadhani yaanza sasa. Tusimame kama kwamba sisi wenyewe hatujawahi kufanya ibada maisha yetu yote, tuanza sasa. Ya Rab, sasa na miaka 20 na miaka 30 na miaka 40, ya Rab, na mimi itikadi yangu ni kwamba sijaona amali yote ambayo kwamba imekubaliwa. Ya Rabbi, hujanionyesha amali ambayo imekubaliwa. Kwa hiyo ya Allah, hizi siku tano za Ramadhani na hizi siku nne, ya Allah, najitahidi nifanye kila kitu ya Rabbi niweze kukamilisha zile zote ambazo kwamba zimepita, unipe ajiri zake ndani ya hizi siku tano, na unijalie mimi niwe ni katika watu wa Lailatul Qadri. Na vile vile ya Rabbi, naomba unijalie niwe ni katika watu wa Ramadhani. Asa Mwenyezi Mungu inshallah atakabali, asa Mwenyezi Mungu atukubali inshallah. Kwa haya machache tulizungumzia, Mwenyezi Mungu atupe himma wazungumzaji na atupe himma wasikilizaji, tuweze kukamilisha haya masiku kwa sawa sawa. Bado masiku ya kutarajiwa Lailatul Qadri yako hayajaisha, na kila siku ukikaa kwamba wewe shapata, lazima tarehe 21 ile na tarehe 23 na 25 iliyopita jana, si kweli, lazima Lailatul Qadri hapo ishapita. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atajalia Lailatul Qadri iwe ishapita, niliipata mimi. Kwa hiyo hizi siku tatu nne bwana nitapumzika kidogo, fahamu ndio umepitwa. Dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wenye thawabu zao na ujuri zao wameenda nazo, wewe umelala. Na ikiwa umeafikiwa kufanya ibada katika Ramadhani nzima, hizi siku tano zisikushinde, ili upate kujua manake khatma yako na kupate kujua Ramadhani yako imekubaliwa namna gani. Kwa hiyo khulasatul qawl ni tukitaka kujua Ramadhani yetu imekubaliwa ama haikukubaliwa, tuangalie hizi siku zinazokuja tutazifanya namna gani. Ukiona umefanya uvivu usijidanganye, wala usitafute mtu muulize, bana mimi nilifunga Ramadhani nzima nikasimama tarawih nikasimama tahajjud, lakini siku tatu za mwisho nilishikwa na uvivu. Usiende kuuliza mtu, wewe mwenyewe sema hazikubaliwa. Nafikiri hukumu tushaipata. Lakini ukiona kwamba umezidisha kufanya bidii, umezidisha kufanya ibada, umezidisha kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu alikukubali, na mwenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaghafu yake na shauku yake kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yazidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba wametakabaliwa. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi. Allahumma rabbana ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma وتفرقنا من بعده تفرقا مؤدا معصوما، ولا تجعل منا ولا من الحاضرين ولا من السامعين شقيا ولا محروما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.